Mambo vipi mtazamaji wa Rizi Media? Hapa leo hii niko Mwanza, nia na madhumuni tutaka tufahamu hasa kwa namna gani ushiriki wa vijana katika siasa kunaweza kukachangia au kukasisimua maendeleo katika jamii. Manake ni zaidi ya asilimia 40 ya vijana wamepungua katika kujitokeza kuwania nyadhifa za uongozi katika siasa. Sasa kwa nini vijana wamekosa au kwa nini vijana hawana mwamko kujishirikisha na masuala ya siasa? Niko na vijana hapa, tutaniambia leo wao kama vijana kwa mawazo yao, kwa nini vijana hawajihusishi na masuala mazima ya siasa? Ungana mimi mtazamaji, tukapate kufahamu, tukapate kujua kwa nini vijana hawataki kujihusisha na masuala mazima ya siasa. Mimi ni Mayunga Robin, ndio tuingie pamoja tukapate kufahamu vijana wanasemaje kujua masuala mazima ya uongozi wa siasa. Safi.
Safi kabisa.
Bomba.
Bomba.
Na mtazamaji wa Rizi Media, kama hivi leo hapa nimekutana na vijana ambao wanasema vijana is a wise, eh?
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Vijana ni watu ambao wanaona mbali kidogo.
Sana.
Nia na madhumuni hapa mtazamaji wa Rizi Media ni kutambua hasa kwa namna gani vijana wanajishiriki katika siasa wanaweza kuchangia maendeleo katika jamii. Manake ni zaidi ya asilimia 40 ya vijana wameachana kabisa na masuala ya siasa, hawataki kabisa kuhusiana na masuala ya siasa, sio mawaziri, sio wabunge. Tutapataje maendeleo tukiwa na wazee? Hayo ni maswali vijana hapa tutakwenda kutupa majibu. Je, kijana akishika nyadhifa katika siasa tutapata maendeleo katika jamii? Tuungane kwa pamoja tupate kufahamu hapa wao wana mawazo gani, mtazamaji wa Rizi Media. Nikae hapa.
Kaka.
Kwanza kabisa mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo niko na Mwanza na vijana ambao wanatakuja kuangalia kwa namna gani ushiriki wa vijana katika siasa kunaweza kuchochea maendeleo katika jamii. Hapa nipo na vijana zaidi ya watano, ni baadhi tu ya vijana kadha wa kadha watakwenda kuniambia wao kwa mawazo yao ni kipi ambacho kinachopelekea vijana kuachana na masuala mazima ya siasa. Dada, habari yako?
Nzuri kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mtazamaji wa Rizi TV anatamani kufahamu jina lako ni nani?
Jina langu mimi ni Epifania Emmanuel kabisa kutoka chuo cha Sauti.
Naam, Happy. Wewe unadhani kwa nini vijana wanakataa kujihusisha na masuala ya siasa?
Kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona kwamba vijana wengi wanashindwa kujihusisha katika swala zima la siasa ni kwa sababu ya mila ambayo labda inaweza kuwapelekea kwamba zamani wanaona kwamba viongozi walikuwa wakubwa sana, si ndio? Lakini wanahisi kwamba na wenyewe vijana wakijiingiza katika swala zima la siasa watajiingiza kwanza katika swala zima la ushirikina kwa ajili ya kupata labda kula nyingi. Wanaamini kwamba viongozi ambao wapo mpaka sasa hivi wanaongoza nchi labda walijipitisha katika masuala mazima ya ushirikina.
Ushirikina.
Kabisa.
Na mtazamaji wa Rizi TV, hiyo ndo kitu cha kwanza ametuambia ni ushirikina. Lakini tuangalie mtu mwingine anatuambiaje. Brother, habari yako?
Fresh.
Jina lako nani wewe?
Mimi naitwa David Kavindi.
David Kavindi.
Ndiyo.
Wewe unadhani kwamba ni vitu gani vinavyopelekea vijana wengi kuachana na masuala ya siasa?
Ukiachana sababu ambayo ameitaja dada hapa ya ushirikina, sababu nyingine kwa upande wangu mimi ninayoiona ambayo inapelekea vijana wengi kutokujihusisha na masuala ya siasa ni pamoja na mambo ya fedha. Yaani vijana wengi ukiangalia uchumi wetu ni mdogo, kwa hiyo namna ya kufanya kampeni, unajua kampeni inahitaji uwe na hela, kutengeneza wafuasi wengi pia inahitaji uwe na hela ili uweze kuwafikia watu wengi sana. Kwa hiyo nafikiri masuala ya mitaji kwa vijana inakuwa ni swala gumu sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuingia kwenye masuala ya siasa moja kwa moja.
Hivi kumbe siasa nayo pia inahitaji mtaji, eh?
Yeah.
Kwa maana siasa ni kama biashara.
Yeah.
Mtazamaji wa Rizi Media, kama ulivyopata kumsikia kijana mwingine anakuambia pia mtaji ni kikwazo kwa vijana kushiriki katika siasa. Lakini bado vijana wapo kadha wa kadha, nataka kutuambia hapa. Brother, nakwaje? Uko bomba?
Fresh vipi? Sana.
Nipe thanks. Niambie kwanza wewe unadhani vitu gani vinavyopelekea vijana kuacha kujihusisha na masuala ya siasa?
Kwanza kwa majina naitwa Jackson Megejiwa. Moja kati ya masuala ambayo yanapelekea vijana kutokujihusisha katika masuala mazima ya kisiasa, tunachokiamini vijana ni kwamba yani katika siasa hakuna riziki zetu. Yani ambacho tumetengeneza kwenye mawazo yetu ni kwamba Kuna umri fulani ndo unatakiwa uingie kwenye siasa, lakini kumbe unakuta sio hivyo, na tunachokiamini kwamba tuwezi tukatoboa kupitia nini siasa, maana ni ya watu wazima, yani ni ya wazee.
Siasa.
Kwa hiyo unakuta vijana wengi wana focus kwenye mambo mengine, labda umachinga, wengine labda kwenye mziki, yani huko ndo tunaamini kwamba kuna riziki zetu, lakini sio kwenye siasa.
Sio kwenye siasa.
Eh.
Na mtazamaji wa Rizi Media, umepata kusikia mada tatu hizo kwamba uchawi, ushirikina, siasa inahusishwa na masuala ya kishirikina, lakini pia mtaji, lakini pia sio interest ya vijana bana. Vijana wanataka wewe msanii eh? Unapenda kuimba imba kuchana nini?
Ah, mimi sio msanii. Mimi sio msanii.
Sio msanii.
Eh, huu ni muonekano tu.
Lakini sasa hebu niambie, wewe unavyodhani kweli kukosa interest ya masuala ya siasa katika kwa vijana kunachangia vijana kushindwa kuinuka katika siasa?
Mm. Ndiyo, maana uwezi ukafanya kitu ambacho unachohisia yani. Yaani kila ambacho unakifanya wewe lazima uwe umekiwazia siku nyingi. Yaani vijana wengi hatuwazii siasa. Ndio maana utakuta kuna kundi fulani tu labda sisi tutashiriki katika labda kipindi cha upigaji kura, lakini sio kusema kwamba mimi ninyanyuke mimi kama mimi, sio nianze kutafuta kiti labda hata cha ubunge, sio nani, hapana.
Lakini wanasema kwamba maendeleo yanaanza kwa kijana, si ndio? Maanake kijana ndio wewe ndio unaanzisha maendeleo.
Ni sawa? Mm.
Sasa kama wewe hutaki maendeleo katika jamii, unaangalia kama masuala ya muziki na nini na nini, kweli utapata maendeleo katika jamii?
Swala la maendeleo kwanza, yani hapo naongelea mafanikio. Mafanikio hayana formula. Kwa hiyo ni sehemu yoyote tu unaweza ukatoboa, haijalishi kwamba wewe unaimba, wewe upo kwenye siasa, upo kwenye umachinga, upo kwenye mishe ndogo ndogo.
Kwenye siasa.
Yaani haijalishi.
Haijalishi. Ni mawazo yake. Mtazamaji wa Rizi Media, umepata kusikia kwa mwanadada hapa nakwambia yeye ni masuala ya kishirikina, lakini brother amekwambia masuala ya mtaji. Brother anakwambia ni interest, au sio? Mapendekezo au mapendo ya mtu binafsi mwenyewe. Vijana wengi hatuna mapendekezo wala hatuna mwito tunasema na masuala ya kisiasa. Lakini wewe kama wewe hapo ulipo nadhani kwamba je, viongozi vijana tukawa viongozi, wenyekiti wakawa vijana, wabunge, mawaziri wakawa vijana, maana nini ambacho kitakachotokea katika jamii? Na hako pia prediction ambazo ziko hapa tutakwenda kuambiwa hapa. Dada, mambo, habari yako?
Poa, salama tu.
Uko vizuri?
Niko poa kama mnavyoniona.
Hebu niambie jina lako nani?
Naitwa Paulina Jackson.
Paulina Jackson. Mtazamaji ni Paulina Jackson. Lakini wewe Paulina, wewe unavyodhani kwamba wewe kama kijana tukipata viongozi vijana ni kipi kitakachotokea?
Naam. Yeah. Ndio. Kitu cha kwanza kabisa, vijana wakishapata nyadhifa mbalimbali kwenye siasa, kitu cha kwanza itapelekea kuwepo kwa mabadiliko makubwa kwenye jamii, kwa sababu kijana akishakuwa kiongozi yani katika siasa, atawapa morali na vijana wengine watapata msukumo na wenyewe waweze kuingia kwenye siasa, ambapo sasa katika mambo kama hayo basi vijana kama vijana watapata pia fursa ya kutoa elimu kwa vijana wengine, ili basi vijana waepukane na zile imani mbalimbali ambazo walikuwa wakiziamini kwamba labda kama nataka kuwa kiongozi mwanasiasa lazima kwanza kwamba labda umri, yani wewe umri ufikie ya ehe, ndio.
Uende mpaka ufike miaka fulani 60, 70.
Lakini kama ulivyosema kwamba maendeleo yanaanzia kwa kijana. Kijana akishakuwa kiongozi, naamini atafanya vitu vikubwa katika jamii zetu.
Haya, vijana wakishakuwa kiongozi katika jamii watafanya vitu vikubwa sana. Haya ni mawazo yake dada Pauline. Lakini brother, inakuwaje?
Safi tu, kwema, niko poa
Uko vizuri? Maana magalo makaa kimya kitambo sana brother, vipi?
sana.
Au unanyiliu?
Hamna.
Hebu niambie kwa upande wako, nadhani kwamba vijana wanaweza kusema vipi maendeleo katika jamii hasa wakiwa viongozi?
Nianze kwanza kujitambulisha. Mi kwa majina naitwa Robert Karoli. Kuhusiana na swala zima la vijana kupata nyadhifa za uongozi, wataleta vipi maendeleo katika jamii? Hiyo inakuwa pale ambapo vijana, hata sasa hivi tukiangalia nchini kwetu Tanzania hapa, kumekuwa kuna kampeni nyingi ambazo zinakutanisha vijana au majukwaa mbalimbali. Yote hayo ni kuhakikisha vijana wanapeana mambo ambayo yanaweza yakawafikisha sehemu fulani. Na kitu kingine itakuwa ni rahisi kwa sababu vijana ndio watu ambao tuna move sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukiangalia katika swala zima hata la masomo tunakutana machuoni. Kwa hiyo ni inspiration zinaanzia kuanzia vioni mpaka huku ngazi za chini. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kutoa hamasa kwa watu wengine ambao bado wako mitaani wakiamini kwamba siasa kidogo itawapa wenyewe ugumu.
Nikuulize swali.
Yeah.
Wewe ulishawahi kujihusisha masuala ya kugombea hata wenyekiti wa mtaa hivi utendaji?
Sijai kufanya hivyo kwa sababu kwanza mi bado, yani bado ninasoma, bado sijamaliza. Sijamaliza kusoma.
Kwa maana wewe hata kugombea hata mwenyekiti bado hujakufikiria.
Bado sijafikiria kabisa.
Na mtazamaji wa Lizzy Media, yeye anakuambia bado yupo katika process zake za kujitanua kielimu zaidi, ndio maana hajawahi kufikiria masuala ya kuwa kiongozi. Vipi dada, wewe kufikiria kuwa kiongozi?
Hapana.
Na yeye hajawahi kufikiria.
Yaani sijawahi.
Lakini anaposema kwamba maendeleo yanaanza kwa kijana mwenyewe. Lakini vijana wenyewe ndio hawa. Brother, vipi ushawahi kufikiria kuwa hata mwenyekiti? Kwa sababu ukiangalia wanamuziki pia nao pia ni wabunge, kama angalia Professor Jay ni mwanamuziki kijana, ni mbunge. Sio jua AY, si ndio? Mwana FA, eti AY, Mwana FA, si ndio? Ni kijana, ni mbunge pia. Wewe kama wewe ambaye una ndoto za kuja kuwa msanii, wewe ushawahi kufikiria kwamba unaweza kuja kuwa hata kuingia bungeni siku moja hata nini?
Ndoto zipo, lakini hata hao unaowazungumzia kwamba fulani fulani kwamba wasanii labda wameingia kwenye ubunge, ukiangalia historia zao, yani background kwamba wameanzia kwenye muziki. Hamna ambaye ameanza ubunge afu akaswitch akaenda kwenye muziki. Yaani hiko kitu hakipo.
Na mtazamaji wa Lizzy Media, mimi sina mengi ya ziada. Sana sana usisahau kulike, kucomment na kusubscribe juu ya mambo ambayo tumeongelea hapa. Mimi ni Robin Mayunga, lakini nyuma ya kamera yupo God Bless kwa ajili mengi mazuri na mazuri. Uwe na siku njema.